Tena kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Gilbert Manyasi. Tunaendelea na mada tulikuwa tunazungumza kuhusu dalili za laana za ukoo, dalili ya laana za ukoo. Na kwa kipindi kilichopita nimenena kuhusu dalili, tulikuwa tumefika dalili ya 12 na tutaendelea kutoka hapo kwa dalili ya 12 kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana wewe ni Mungu, unaweza, unatosha, unastahili. Jina lako limetukuka zaidi ya majina na zaidi ya falme zote. Naposhiriki neno lako ile utukufu wako na ukae pamoja nasi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Dalili ya 12 nilisema ni kuzaa watoto vilema au walioathirika kiakili, albinism, utasa na mimba kutoka. Kuna maana kuna dalili ya watoto vilema walioathirika akili. Unaweza enda kwa mboma mengine uone kuna watoto ambao wameathirika akili mazuzu, yaani kunatoa mate tu, ako tu. Maisha kwamba huyu mtu hata kama ni wachawi wamempiga, ni dalili za laana ya ukoo. Huyu mtu amepigwa na mapepo, lakini mlango mkubwa ambao umefungua hii vitisho, imefungua hii vita ni kutoka kwenye laana za ukoo. Ndio maana kwa mtu anapo akiokoka na asimame sawa, wakati wachawi wanakutafuta hawezi kupata, kwa sababu anapatanga Yesu amesimama nyuma yako. Wakati ambapo hauna Kristo, mlango mkubwa unafunguliwanga na mlango mkubwa unatokana na laana za ukoo. Sababu unaona kuna watoto vilema. Vilema kwa Biblia utaona kulikuwa na mtu kwa Biblia ambaye alikuwa anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth ni mtoto wa Jonathan. Jonathan alikuwa kilema, hata though ilikuwa mistake ya mkunga, lakini kulingana na Biblia Mungu alikuwa ameapa ya kwamba ataondoa kizazi cha Saul chote, ila kwa Biblia naye Mephibosheth akawa amebaki kwa uzao wa Saul. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu alikuwa mtoto wa laana, Mungu alikuwa ashatoa laana kwa nyumba ya Sauli. Mephibosheth alibaki kuwa kilema, aliishi maisha ya ulemavu na hata mwisho aliuawa tu na upanga, kwa sababu Mungu alikuwa ashatoa laana. Hakukupatikana mtu ambaye angevunja laana hiyo na aondoe. So hapo unaona tu vilema, Mungu hawezi, Mungu si mapenzi ya Mungu mtu yote kuzaliwa kilema, hapana. Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia maandiko yanasema kwamba wale ambao watamwamini Yesu wataponya vilema, vipofu, hiyo yote. Mungu amepeana mamlaka hiyo kwa sababu si mapenzi yake kuzaa watoto vilema au vipofu au albino. Hapo utaona albino, sayansi inatuambia albino si mtu, huyu mtu amekosa melanin. Lakini ukweli kulingana na sayansi, lakini kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa nini watoto wengine wasikose hiyo? Mapenzi ya Mungu ni Mungu alipo mwanadamu awe kwa ukamilifu na kwa mfano. Hapo utaona albino si dalili ya kwamba huyu mtu, huyo mtoto huenda hata angekufa. Lakini akazaliwa, lakini kwa sababu alikuwa ameathirika na laana za ukoo, basi akazaliwa kwa dalili hiyo. Utasa, ukiona mtu anachelewa kuzaa, yani ama hazai, mara mtu amepigwa na utasa wa muda mrefu, si mapenzi. Wacha nikwambie, Mungu alipoumba mwanadamu alipeana amri kwa Genesis chapter 1 verse 27, Mungu 28, Mungu alisema kwamba let them multiply, be fruitful and multiply. Aliahidi mwanadamu aongezeke. So mwanadamu anastahili kuzaana na kuongezeka. Mahali popote utaona utasa, utasa wa aina yoyote, mlango mkubwa ni kwamba laana za ukoo zinawapiga, hata kama ni wachawi. Mlango mkubwa unaofanya wanawapata kwa njia rahisi ni laana za ukoo. Mimba kutoka, upata mimba zinatoka, mimba kutoka toka. Hiyo ni dalili pia ya mtu kupigwa na laana za ukoo. Mimba kutoka, hata kama ni kuna majina ambayo inakulanga watoto kwa tumbo, ila mtu akiwa na Kristo na ameokoka, si rahisi mimba itoke, na kama itatoka basi inamaanisha kwamba huyu mtu hajasimama vizuri na kuna mahali shetani anamdai. Unajua shetani mshtaka wa wanadamu. Wakati mlikuwa mmeingia kwenye maagano hujaibomoa, shetani atakusakama, atajaribu kupata njia ya kukutesa. Mimba kutoka ni dalili ya laana za ukoo. Kuafya mimba, unapata mtu amepata mimba na anaenda kutoa, si mapenzi ya Mungu wala si kupenda kwake. Hizo ni maroho zinaingianga kwa mtu ili atoe mimba akosane na Mungu na aharibu maisha ya mtu. Ukitoa katoto hata siku moja, huyo ni mwanadamu mzima umeharibu. Na hata ukifa leo utampata mbinguni anakungojea na analia. Analia akikuuliza, wewe mama, kwa nini uliniharibia maisha? Huenda huyo mtoto unatoa angekuwa mfalme, angekuwa rais, ama angekuwa mchungaji ambaye angeokoa watu, na wewe ukamtoa. Hapana, mimba, kutoa mimba za watoto si mapenzi ya Mungu. Na mtu mama hala, uchungu wa mwana ujuae ni mama. Si rahisi mama kutoa mimba ya mtoto kwa, hapana. Inamaanisha kwamba kuna nguvu za giza ambazo zinasakama huyu mtu.
Dalili ya 14, 13 ya laana za ukoo ni uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu na matendo ya Roho Mtakatifu ni hadimu kwa watu hawa. Watu hawa hawana uwepo wa Mungu kabisa, na Roho Mtakatifu hawezi kaa ndani yao. Ukipata unachukia kanisa, unachukia watumishi wa Mungu, unachukia ibada, ili ya kuonyesha kwamba ni laana za ukoo zinakutoanga mbali. Unaona, wakati uko mbali na Mungu, wakati wote uko mbali na Mungu, ni rahisi kupigwa na shetani. Watu wanaishinga, wanadharau injili kabisa, hawataki kusikia neno la Mungu kwa sababu wako sawa. Shetani njia yake kubwa anayopiga nayo mwanadamu, cha kwanza anamtoanga kwenye uwepo wa Mungu. Anapomtoa kwenye uwepo wa Mungu, inakuwa rahisi kumshambulia. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema ati ukiona mtu anaishi maisha duniani na ako sawa tu, anakula vizuri, lakini ana fedha, akasema yeye ni kama kuku gredi. Kuku gredi analishwa vizuri, lakini kufa kwake ni rahisi. So ukiona mtu ambaye uwepo wa Mungu ndani yake hauko, hizi ni maroho zinazuia yako. Maana mwanadamu yote yule ameumbwa kumpa Mungu sifa. Ukipata mtu amezoea uwepo wa Mungu ndani yake hauko, ni hatari. Alafu kuna kuanguka katika huduma. Mtu ameanza huduma, alianza kuhubiri, kuimba, ikafika mahali akaanguka, akarudi kwa ulevi, kwa dhambi, si kupenda kwake. Na maisha mtu, nimekwambia laana za ukoo sijali kama umeokoka ama haujaokoka. Unaweza okoka na haujavunja hizi vitu, zitakusakama kwa maisha yako. Ndio maana si unaona kwa hata kwenye maruninga usikia wachungaji wameanguka, oh, amefanya hii, amefanya hii. Si kupenda kwao. Ila hizi vitu zikivunjwa na uvunje pole pole, si kitu ya kuvunja siku moja. Watu wengi nitakufundisha jinsi ya kuvunja laana za ukoo kwa njia rahisi, na mwenyewe utavunja na Mungu atakusaidia. Kuanguka katika huduma, dalili kama hiyo pia. Upinzani katika huduma, unapata mtu ni Mkristo, ni mchungaji, lakini anapigwa vita na watu zaidi. Anapigwa vita na watu kutoka nje, anapigwa vita kutoka kwenye nyumba yake, anapigwa kutoka sehemu zote, wanapiga yeye vita. Hii dalili ya kuonyesha kwamba hizi ni laana za ukoo zinapiga huyu mtu. Hii ni mapepo, kwa sababu huyu mtu alikuwa amepeana kwa shetani, wakaapa ya kwamba anatumikia shetani siku zote, na yeye ameamua kuinua kumtumikia Mungu. Si rahisi, lakini utakaposhinda hizi vitu kulingana na kanuni za Biblia, unapatana mtu kama huyu akisimama. Ukiona mhubiri yote mkubwa amesimama na anatenda miujiza, mambo makubwa yanafanyika, kwa ni mtu ambaye ukiangalia kwenye mtandao wa ukoo wake hakuwezi kosa uchawi. So anapoinuka na ashinde nguvu za kichawi za kwao, wachawi kumpata ni ngumu. Na kwa sababu ya hiyo Mungu anampeanga neema kubwa, kwa sababu cha kwanza anajua siri zao, cha pili amekuwa na uwezo wa kushinda. Ukishashinda adui na adui mwingine wa sampuli kama hii ambayo ulimshinda, akikuja unajua njia ya kumpiga. Ndio maana unaona watumishi wengi wakiinuka wakubwa wengi lazima wawe na historia haswa ya kichawi na historia mbaya inatokana na laana za ukoo. Alafu pia hawa watu pia wanapinganga Roho Mtakatifu haizi kaa ndani. Hata ukiingia kwa maombi utaona anaomba dakika 2. Kama huwezi omba lisaa lizima, Mkristo unanisikiliza, lisaa lizima bila kulala na bila kufanya chochote, jua kwamba wewe bado haujafika. Na kama uko sawa kwa kimaisha, imani inayokutetea ni imani ya watu wengine, aidha mchungaji wako ama mtu unayemwamini. Ile siku ya mchungaji ataondolewa na wewe huwezi omba lisaa moja, haiwezekani, utaanguka. Inastahili Mkristo dhabiti at least kwa siku moja upige maombi lisaa moja. Huyo ni Mkristo wa kawaida. Mchungaji kama mimi nahitaji at least masaa 3 kwa siku ili nipambane na nguvu za kuzimu. So watu kama hawa maombi kwao ni ngumu. Ndio maana unaweza enda kanisani unapata mtu maanza maombi dakika 5 amelala ama anasinzia. Unapata kwa ibada watu wanahubiri, unapata mtu kama ni kulala. Ni maroho hizo hazitaki asikie neno la Mungu. So kwa sababu ya hiyo hawataki asikie neno la Mungu, so watamfanya alale. Akishalala hivyo hivyo, ibada itahubiriwa. Nakumbuka imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu, si kusikia chochote. So kumsikia watu, upinzani mkubwa katika mambo ya Mungu ni dalili ya laana za ukoo. Pia dalili nyingine unapata kama ni mchungaji, unapata mchungaji ana uwezo wa kusaidia watu wengine ili kwa mambo ya kiroho, lakini anaweza kujisaidia mwenyewe. Unapata mchungaji ambaye anasaidia wengine wasimame kimaisha, kindoa, wasimame kifedha, yani kubomoa misingi ya watu, anategua mitego, anakemea mapepo, ila kwa nyumba yake magonjwa haiishi, Unapata huyu mtu mikosi haishi kwake, lakini ukimtembelea mchungaji huyu ukiwa na shida na kuombee unafanikiwa. Na mtu kama anakuanga ameshikwa kitu kinaitwa mamlaka ya imani, na imeshikwa kwa nini? Sababu ya laana za ukoo. Laana za ukoo. Laana za ukoo na inaweza kufanya wewe unaweza saidia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu Bwana Mungu ni mwaminifu, kwa sababu ya jina lake wewe haujavunja laana za ukoo. So bado umeshikwa na mtandao wa kishetani. Kumbuka maana tulisoma kwenye Ezekiel 10 nasema, andiko inasema mama yako ni Mhiti, baba yako ni Mwamori. So unapookoka haujakata vitovu na kujitenga na familia yako ukaanza kuhubiri, Mungu akakupea neema, ila mwenyewe hujajitenganisha, unapata hizo maroho zinakupiga. Maana unapata wachungaji wengi wanapata kwa na shida, ila lakini hao wanaweza saidia watu wengine. Huyo mtu anakuanga amefungwa na laana za ukoo. Dalili ya 14, mauti bila mpangilio kwenye jamii. Mauti bila mpangilio kwenye jamii. Mauti bila mpangilio kwenye jamii. Yaani watu wanakufa tu. Kila mwaka lazima watu wakufe. Ama kila season lazima mtu akufe ama watu wagonjeke. Watu wanakufa tu. Season fulani ikifika ama watu wanakufa wakifuatana, unapata watu wanakufa kutoka wakifuatana, hawafikishi miaka ya uzee. Wanakufa kwa mapema. Mapenzi ya Mungu si sisi tufe mapema, hapana, tuishi tutimize utukufu wa Bwana. Na mimi naamini kama sijamaliza kazi ya Bwana, Mungu hawezi ruhusu nitoke. Wewe unanisikia ukiona dalili ya mauti kwenu, watu wanakufa kufa wakifuatana fuatana, na kwenu umri wa uzee haupatikani, yaani hakuna wazee. Na maisha laana za ukoo zinawapiga hata kama ni wachawi. Wacha nikwambie, shetani anawinda kila mtu, uwe Mkristo, uwe nani. Kinachofanya sisi tunaishi siku ya leo ni kwa sababu neema ya Mungu imetulinda. Na najua hata mimi nayehubiri wachawi hawawezi penda nikikwambia mambo kama haya, ila neema ya Bwana inayotuokoa. So mauti bila mpangilio, unapata maajali, watu wanakufa tu, si kupenda. Alafu watu wengine wanasema ati Mungu amechukua. Hapana, kuna watu wengine wanakufanga, si Mungu amewachukua. Wengine wamechukuliwa msukule, wengine wamechukuliwa kwenda kuliwa nyama na wachawi. Alafu nyinyi mnaomba mnasema ati amemaliza. Kuna wengine wamepelekwa kuzimu, roho zao zinatumika kufanya kazi kule kuzimu. Wewe duniani mnalia mkisema amepigana vita vizuri, hakuna mtu ambaye amemaliza mambo yake. Ni mtu ameokoka na anamwamini Mungu, atakuwa sawa. Ehe. Dalili ya ngapi? Ya 15, ndoto mbaya. Ukiwa ndoto mbaya kila siku, unalimishwa mashamba, unakimbizwa, unalishwa vyakula, unakuwa na ndoto za kimapenzi, kwa ndoto za kimapenzi, yaani ndoto mbaya mbaya tu. Unahesabu pesa, ukiamka asubuhi hauna, umepanda kwenye ndege zinaanguka, vitu kama ndoto kama hizo inamaanisha kwamba kuna mtandao mkubwa, unakaa tunakula na waliokufa, unakula nyama, wewe uko kwenye kwa makaburi. Hizo ndoto mbaya zote. Maandiko inasema hivi, Mungu wapa usingizi walio wake, na maandiko inasema vijana wataona ndoto, wataota ndoto kulingana na Biblia, ndoto za Mungu wataota. Mungu ataota ndoto ya kwamba ya huduma, ya kuimba, lakini si kulimishwa mashamba, bali wazee wataona maono. Tena wewe ni mzee hauoni maono, bali kisha nyama na kupigishwa, kukimbizwa kwenye ndoto, kupigwa, kuteswa. Watu wengi wameona ndoto, wanaamka asubuhi wamekuwa wagonjwa. Laana za ukoo. Sababu mtandao mkubwa unaokusakama ni mtandao wa kichawi, lakini mlango mkubwa ni laana za ukoo. Dalili ya 16, unapata fedha hazikusaidii. Unapata fedha hazikusaidii. Hiyo inamaanisha kwamba kuna watu ambao ni matajiri wanapatanga fedha nyingi sana, lakini wakiangalia nini wamefanyia haionekani. Ukipata fedha ni mikosi inatokea. Leo hii magonjwa, oh, mara fulani ameshikwa, oh, mara sijui kuna nini, oh, kuna hii, kuna biashara unapata leo hii moto imetokea, oh, sijui kuna nini. Hizo vitu zote ndio ile kuonyesha kwamba hao watu shetani hawezi furahia ufanikiwe, hata kama ni wachawi. Mtandao mkubwa ni laana za ukoo. Unapopata pesa zikusaidii, hiyo ni dalili ya laana za ukoo. Dalili ya 16. Dalili ya 17. Dalili ya 17, mnapata unalima shamba halitoi kitu. Wacha nikwambie, ukipata unalima shamba na haitoi kitu, bidii. Kuna watu wanalima shamba vizuri, wanapanda, wanaweka mbolea, wanapalilia tena, wanaweka mbolea ya pili, lakini bado unapata hawajapata kitu kwa hiyo shamba. Shida ni kwa sababu gani? Hiyo udongo, kuna watu laana za ukoo zinapiga huyo mtu. Kuna wachawi ambao kazi yao wanakulanga mazao kwa mashamba, ila aliyeokoka na akavunja laana za maandiko inasema Mungu analinda mpaka mimea. Angalia Job, Mungu alilinda mpaka kila kitu, watoto wake na mimea yake na ng'ombe na kila kitu. Alilinda kila kitu. Ipata mazao yako, vitu zako zinakufa, kuku, ng'ombe, hizo vitu zote. Dalili ya kwamba kuna mtu anakusaka. Ni vile hawana uwezo wa kufikia nafsi yako, kwa sababu kuna uwezekano aidha Mungu amekulinda ama imani yako kwa Mungu ni kubwa. Sasa inabidi waanze kupiga mali zako. So kipaa unaona mali zinapotea tu, hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba laana za ukoo zinawapiga. Mtu alikuwa tajiri mkubwa, kafika mahali akafilisika mara moja tu. Dalili laana za ukoo zinawapiga. Hiyo ni dalili ya 17. Dalili ya 17 ni hiyo. Dalili ya 18 ni mtu unasikia watu hawataki kukaa kwao nyumbani. Yaani mtu anaamua kwenda kuhamia mbali na kwao, anasema anakimbia uchawi. Hawezi kimbia uchawi. Watu wa kwetu ni waroge. Hapana. Uchawi hata uende wapi. Huo mtandao wa kuchawi as long as hata uende wapi. Wale ambao wanarogwa na waganga, hakuna siku mganga ashai kuja kwa nyumba akakubeba akasema twende nikuroge. Hapana. Wanatumanga maneno kwenye anga. So ukiona dalili kama hizo, dalili ya kuonyesha kwamba laana za ukoo zinawapiga. Dalili ya kuonyesha kwamba laana za ukoo zinawapiga. Nimefikia hapo. Kipindi kitakachofuata nitakuwa nafundisha jinsi ya kujikomboa, kujiokoa kutoka kwenye laana za ukoo. Hiyo ni kipindi kitakachofuata. Kwa leo tutafikia hapo kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee wokovu wewe ambaye haujaokoka, hata kama bado sijakufundisha jinsi ya kujiokoa laana za ukoo. Kwa hiyo nakuombea wokovu ili hatujui mipango ya kesho, ili tunaishi tukiwa tumejiandaa. Hatujui mipango ya shetani, ila Yesu tunajua yuko hai. Yote anayemwamini atakuwa salama. Kwamba haujaokoka, wacha tuamini kuombea wokovu, naye Bwana atakubariki. Sema, Bwana Yesu, naja kwako masaa haya, najua mimi ni mtenda dhambi, na kwa hiyo shetani ananisakama. Futa makosa yangu na ufuta jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku ya leo hii nakupa maisha yangu na nyumba yangu yote na nafsi yangu yote. Bwana nitawale, na wewe ni Mungu wangu kuanzia leo na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana bariki sana, na wewe pamoja na wewe. Unaweza share hiyo ujumbe, unaweza share, unaweza pea mtu akausikiliza, unaweza msaidia naye Bwana atakuokoa. Tukutane tena majira mengine kwa utukufu wa jina la Bwana, na nitakuwa nafunza jinsi ya kujiokoa kutoka kwenye laana za ukoo. Shalom, shalom. God bless you and be with you. Namba zetu kwa hiyo screen, unaweza tupigia simu wakati wowote. Tunapatikana maeneo ya Nairobi, Obama, karibu ukifika ile junction, wewe piga simu, ama mahali popote unaweza ongea hata kwa simu, unaweza ongea naye kwa simu wakati wowote ule, bora upike masaa inayofaa, naye Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, barikiwa sana. Amen, amen. Shalom.